Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Kazimia TV, najua kabisa mzima wa afya, na katika pita pita zetu siku ya leo tumeweza kuzungukia kwenye Hotel Galaxy ambako kumeweza kufanyika mkutano wa moja miongoni mwa mashirika ya kiutu katika mji huu wa Kazimia. Naitwa Miraji Nurdin na upande wa pili ni Sudi Clarence ndiye anayeongoza behind the camera, na tutakwenda kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kupitika katika hoteli hii. Tutakwenda kuzungumza na kiongozi wa shirika hili, atatuambia shirika hilo linaitwaje na walikuwa wanahusu nini. Vile vile tutakwenda kuzungumza na baadhi ya watu ambao waliweza kuitwa na kuweza kupata mafunzo yao, watakwenda kutuambia nini na wamejifunza kitu gani. Ila kabla hujasikia, na kwamba kwanza usubscribe YouTube channel yetu pamoja na kushare kwa wengine, bila kusahau kudondesha comment yako hapo. Naam, kama nilivyokuambia, tutakwenda kuzungumza na kiongozi wa shirika hili katika mji huu wa Kazimia ambaye amekuja nalo na atakwenda kutuambia marefu zaidi kutokana na mkutano huu wa leo na mafunzo mazima ya siku hii ya leo. Mjambo kiongozi, Labda ungejitambulisha.
Na jambo sana baba. Mimi naitwa kwa jina la Bendera Balebanga Sonar kama chef de projet wa AFHPD.
AFHPD inamaanisha?
Inamaanisha Association des Femmes et Hommes Unis pour la Paix et le Développement.
Naam, tunaona leo umeweza kusanya takriban zaidi ya watu 20 katika hoteli hii Galaxy. Ni kitu gani ambacho kinapitika kwa shirika lako?
Tulikuya na projet ya Fizi Salama, Femme Paix et Cohabitation Pacifique, yani ni mradi umeletwa kwa ajili ya wamama, amani na kuishi na usalama kwenye jamii. Tulikuja mu angle ya kuformer watu juu ya cohabitation pacifique. Lengo yetu ni kuformer ba expert en médiation, en gestion de conflit, donc wa kusaidia wanamemba kutatua mizozo mbalimbali. Ndo hivyo tuko na effectif ya 75 personnes mu secteur ya Nganja, na tulianzia ku groupement ya Bashikasilu 25 personnes, groupement ya Bashikalangwa hii hapa hivi 25 personnes, na groupement ya Babungwe Sud 25 personnes.
Na sehemu zingine mmeshamaliza, ndio mmekuja kumalizia hapa?
Ndio tumeshamaliza sehemu nyingine, ndio hivi tumemalizia hapa Kazimia kwa siku ya leo.
Je, projet hiyo inahusu tu ndani ya sekta ya Nganja au ndani ya sekta zingine pia mtakuwepo?
Hapana, kwa sasa ni sekta ya Nganja. Kwa sasa ni sekta ya Nganja, tunatumika na groupement tatu za sekta yetu ya Nganja.
Na hiyo projet yenu ambayo kwa jinsi umeweza kuitaja hapo inahusiana na mafunzo gani zaidi umetaja hapo?
Mafunzo yetu ni kwanza kuwakilisha wakina mama kwenye idara mbalimbali za kuchukua maamuzi, yaani wakina mama wa participer kuma processus za kuleta amani. Tulikuja na hiyo projet ya Fizi Salama yenye iko na perspective ya genre. Ndio.
Vipi, wameweza kuchukulia namna gani kwa jinsi mlivyoona?
Ni mafanikio makubwa kwa sababu sekta yetu ina kama iko nyuma sana na maendeleo, na baadhi ya hayo maendeleo kuchelewa sana ni kufatana na conflit au mizozo mbalimbali iliyoko kwenye sekta yetu. Sasa hivi mradi wa Fizi Salama umekuja kwa kuleta suluhisho kwa hayo mizozo.
Na vipi shirika hili au na mpangilio huu projet ni ya kuendelea au baada ya mafunzo haya tu na yameisha?
Projet inaendelea kwa sababu tumekuja na tufanye kazi nao mpaka mwezi wa 5 2026. Tutafanya nao kazi, watasaidia kuhamasisha watu wote kwenye sekta yetu, jinsi gani ya kutatua mizozo na wawe na ule uwezo mkubwa wa kutatua mizozo. Tuko nao mwaka mzima, ni projet ambayo itamalizika mwezi wa 5 2026.
Vipi, watabaki wanajiendesha wenyewe?
Hapana, hawatabaki wanajiendesha wenyewe kwa sababu hao watu ambao tumewaandaa tayari ni comité, na hiyo comité itakuwa accompagnée na sisi wenyewe AFHPD. Tutakuja tena kuungana nao mkono ili kupiganisha ili gurudumu la maendeleo kwa pamoja.
Na endapo nyinyi mmetoka huku ambako watakuwa wamebaki, watakuwa wanajiendeleza vipi?
Hawatobaki kwa muda mrefu sana, ni siku chache tu tumalizie kufanya ripoti ya hii activity ambayo tumefanya, na sisi pia tena tutakuja kwa accompagner kwa kuendeleza activity zetu.
Na katika mafunzo tumeweza kusikia huenda hawa ambao wameweza kupata mafunzo wanaweza kuwa wanahamasisha wengine kwa ajili ya kuweza Kutatua mizozo yenye kuwa katika jamii. Je, swala hili aliwezi likaleta ugomvi kati ya serikali pamoja na hao wahamasishaji? Kwa sababu mara kwa mara tunajua wakati ugomvi unatokea katika jamii, serikali ndio anaingia kwa ajili ya kutatua, na hao ambao wamepata mafunzo hapa wanaweza kuwa wanasaidia kwa ajili ya kutatua pia. Je, hakuwezi kuwa ugomvi wowote pale kati ya hao hapa pamoja na serikali?
Sio kwa lengo la kuleta ugomvi kati ya hawa wanamemba na serikali, kwa sababu sio kila mzozo ambao unahitajika uende serikalini. Kufuatana jamii yetu kwanza ni ya kimaskini sana, alafu ukitaka kufanya kila mzozo uende kwenye serikali, hapo utakuwa umechanganya wananchi. Sasa sisi tumekuja kuwapatia watu ile silaha ya kutatua wenyewe hiyo mizozo bila kwenda serikalini.
Kwa wenyewe. Imana mtu ana au kumetokea ugomvi wowote, wanaweza kumuita mmoja kati ya waliopata mafunzo kwa ajili ya uwezi kutatua.
Hiyo ni lengo kubwa, kila mmoja wetu ambaye alishiriki kwenye hiki kikao awe na uwezo wa kutatua mzozo kwenye jamii yake, ili ni kupunguza pia gharama ile ambayo inaweza ikaendelea kwenye serikali, wakamwomba leta hivi dola 100, 200 au sijui dola 10. Yote ni gharama, hata kama ni 1000. Kwa hiyo wanakuwa na ule uwezo wa kutatua nyumbani tu kwenyewe kwa wenyewe, wanasaidia jamii pale vile bila kutumia hata hela, bila kutumia fujo, bila kutumia gharama yoyote.
Sasa wito wako kwa raia wote wa groupment ya Basikalangwa kwa upekee pamoja na sekta Nganja kwa ujumla kutokana na projet yenu hii.
Ningesema amani ni nzuri sana na maendeleo ni mazuri sana. Sema juhudi ndo watu huwa wanashindwa nayo sana kufatana na mambo mengi sana. Hivyo hivyo tumekuja na kuhamasisha watu na tunaomba watu washiriki sana na sisi pamoja kwenye huu mradi ili tuone jinsi gani tunaweza tukaleta amani na maendeleo kwenye jamii zetu za Nganja.
Tunakushukuru sana kiongozi.
Asante sana wa journalist.
Mimi kwa majina naitwa Janvier Kalenga Balwete, niko représentant wa chef de groupement Basikalangwa Mwami Kalenga Balwete Hassan.
Na naona umeweza kuhudhuria kwenye kikao ambacho kimeweza kuitishwa na shirika hili katika mji wa Kazimia. Ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza wewe kama kiongozi?
Ni vingi tu, ni vingi na zaidi sana, kwa sababu ni kikao ambacho tumealikwa na ONG na inahusu mambo ya kupatanisha watu. Nilijifunza na nikapata kujua kama conflit iko ni ya kawaida, ni normal. Nikapata kujua pia conflit iko neutre. Conflit haijalishi huyu ni fulani, huyu ni rais, huyu ni nani. Conflit inakuaga tu. Mtu akitaka kuzalia michoko ya conflit anaizaa. Ndio.
Na kutokana na mafunzo ambayo umeweza kujifunza siku ya leo kwa ONG hii, vipi unaweza kuwaambia wengine nini kutokana na hili, kutokana na jinsi ya kutatua mizozo au ugomvi?
Kitu kikubwa zaidi sana, mzozo ukitokea mtu hawezi kuepuka, isipokuwa tu kujifunza namna gani ya kupata suluhisho kati ya wale watu aiza vikundi vya watu ambavyo wamekorogana. Hilo ni jambo la lazima sana.
Vipi wito wako kwa raia wa groupment yako ambayo unaongoza, unaweza kuambia nini kutokana na mafunzo haya?
Mimi naweza sema kuraia yote ya groupement Basikalangwa, watu wapate kujua na kujifunza mzozo ukitokea, tusiku tuko tunaenda mkadre ya violence. Mzozo unaweza ukatokea, tuko wandugu kwa sababu sisi wote kwanza tuko tunaishi katika groupement moja. Utakuja kukutanisha makomunote yetu zote ziko zinaishi pamoja, Wabembe, Wafulero, aya za Wabembe kwa Wabembe nao wako wanafikia hadi matua za makonfli, lakini cha msingi ni kuongea bila kuleta hali zile za kuumizana za nini. Kino tucho chenyewe watu wanaweza wakaongea na wanamaliza conflict bila hata shida yoyote ile. Kwa hiyo raia ya Wasikalangwa naweza pendelea zaidi sana wachukue conflict ni kawaida, na conflict inaishaga. Watu wawili wakizungumza, watu wanaweza wakamaliza bila hata kitu chochote kile.
Na kwa jinsi ulivyoona, inafikia hatua wale ambao wameweza kupata mafunzo siku hii ya leo wanaweza kuwa wanatatua maugomvi. Je, hicho hakiwezi kikaleta ugomvi kati ya raia au watu hapa pamoja na serikali? Kwa sababu kukiwepo ugomvi, serikali inazoea kuingia kwa ajili ya kutatua hapo, lakini waliopata mafunzo wataingia kwa ajili ya kuwa natatua. Je, hilo haliwezi likaleta mzozo kati ya hawa ambao watakuwa na kazi ya kutatua pamoja na serikali?
Ndugu journaliste, mimi niko naona sioni kama ugomvi unaweza ukatokea wapi, kwa sababu cha maana zaidi sana ambacho kenye hii ONG imetuletea hapa ni kupenda kuliko ya kwenda tunakarimu pesa nyingi, kwa sababu tukienda kule kwenye vyombo vya sheria utakuja kujikuta ka kitu ambacho tungeliongea hapa na tunakamaliza bila tatizo yoyote ile, inafikia mnakwenda kule kama ni polisi, mnapelekana kumaparke kule, wanakuomba pesa nyingi ambazo labda mngeliongea tu maneno kidogo na mnayamaliza pale pale nyumbani. Hilo, yani sisi aiza gisi nimesikia hii ONG haikuja ili kuforme watu wawe pahali ya vyombo vya justice, ni bali kuforme watu wanaweza wakakaribiana na kuangalia maniere gani ambayo wanaweza wakapatanisha watu ili kuepukana na zimoja gharama fulani fulani swat aidha kuepukana na zimoja hali ambazo watu wanaweza wakazungumza tu wawili na wanazimaliza pale pale.
Kiongozi, tunakushukuru sana kwa hoja yako.
Ndio, asante sana, mimi ndo nawashukuru zaidi.
Kandida Dieudonne Voltaire ndio majina yangu.
Na tunaona umeweza kuhudhuria kwenye kikao hichi cha shirika, na wewe kama wewe ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kupitia kikao hichi?
Kwanza nimefurahi sana kuona tumepata wakufunzi wazuri, na kuhusu kikao hiki nimepata faida kwa sababu leo nimejua jinsi gani naweza kupambana na marumbano ambayo inaweza pitia kati ya watu wawili au vikundi viwili tofauti. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi naweza kuwa msuluhishaji, najua nitafanya nini, naweza nikaongea na mtu vipi juu ya kumweka nafasi nzuri iwapo wako na marumbano na waweze kueleweshana watu wawili na waishi sawa.
Na kwa jinsi umeweza kupata faida kama na hiyo, ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia na wengine ambao hawakuweza kuhudhuria au kuweza kuteuliwa kwa ajili ya kuja kupata mafunzo haya?
Sawa, sie tunatiliwa sa vile basensibilisateur. Kwa hiyo tutapita mu watu tofauti tofauti na tutabaomba ule mwa atapata bahati ya kutana na sie na tunamwambia awe na moyo kama huu wetu. Sasa sisi tuliitiwa na sisi tukafika hapa tukaambiwa na tukakubali. Kwa hiyo na sasa tutakuwa tunamwambia ile maneno na yeye akuwe tayari kupokea na kutenda ama kufanya kazi ama kuitendea kazi na kubadilika kutoka mwile hali tulikuwa nayo zamani na kuwa na hali ya utu mpya.
Vipi wale wengine ambao wanapenda kugombana mara kwa mara na wanakataa sana ushauri kutoka kwa wengine, unaweza kuwaambia nini?
Tuachane na hivyo. Haviletaki maendeleo zaidi ni kubomoa. Kwa hiyo kwa tukipenda tupate Kazimia ya mupya, tupate Kongo ya mupya, tupate Kongo ya mzuri, maisha mazuri, inastahili tuwe pamoja. Tukikuwa pamoja kila kitu kitaenda sawa.
Ni Abraham Ndume, president wa société civile Force Vive Kazimia.
Na tunaona umeweza kuhudhuria kwenye kikao ambacho kimeweza kuitishwa na shirika, na wewe kwa upande wako kama kiongozi wa shirika la raia, ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kupitia kikao hicho?
Kikao kwa kweli kilikuwa kikao kizuri na kilizungumza mambo mazuri, kwa sababu ilikuwa nazungumzia kuhusu namna ya kutatua mizozo bila kutumia nguvu.
Na wewe kama wewe ni kitu gani ambacho umeweza kukikariri?
Kwa kweli watu tunaishi na mizozo na ni lazima watu wajue aina ya mizozo ambayo inawakabili na namna gani wanaweza wakatatua ile mizozo bila kuleta madhara kati ya jamii. Na hiyo ndio tumefunzwa na mafunzo ilikuwa mazuri na itasaidia kwa sababu inaandaa watu ambao watakuwa wanasaidia kwa utatuzi wa mizozo katika jamii yetu.
Na mara kwa mara mashirika akiwa yanakuja hivi, kwa sababu wameahidi huenda mwezi ujao au mwezi mwingine wanaweza akaja, ni mradi mpangilio wao uzidi kusonga mbele. Huenda ambao wameweza kufika hapa wakashindwa kabisa na kazi ya kuhamasisha wengine kwa ajili ya kuweza kutatua ugomvi. Kitu gani ambacho unaweza kukipendelea wewe kama kiongozi wa shirika la raia?
Kwanza ni kwa wanashirika wenyewe ambao wanakuja kuleta mafunzo kuwa tayari kuwasindikiza wale watu ambao watawacha kama kamati ya wale wa kuhamasisha watu ndani ya vijiji vya groupment yetu ya Wasikalango. Na sisi wenyewe wale wanakamati nao wajitolee kwa kufanya ile kazi, ijapokuwa haina mshahara, ni kazi ya kutumikia raia, wajitolee na hivyo wafanye ile kazi kwa hali nzuri. Na shirika yenyewe itakuwa ikiwasindikiza kidogo wakati wanafanya mikutano, wanawapatia sehemu kidogo ya pesa ambayo itawawezesha en terme ya transport Na hata wanawafanyia hata ile stati ya wajulikane kiserikali kama ni watu ambao wamewekwa na wamepata mafunzo kwa ajili ya kufanya utatuzi wa mizozo.
Na mwito wako kwa raia wote wa groupement ya Basikalangwa unaweza kuambia nini?
Mwito ni kusema kama ni vizuri wakati mizozo iko, watu wajue kama mizozo iko ndani ya jamii na inaweza ikatatuliwa tu bila hata kwenda kwenye vyombo vya sheria ambavyo kule wataomba pesa, na kama kuko watu ambao watasaidia kwa utatuzi ni vizuri kuwaendea na kuwasikiliza, na watu wakubali kutatua mizozo, watu waishi kwa amani, japokuwa tunaishi na mizozo kila kila wakati.